Basi kwa nafasi hii iliyoko mbele yetu, tunaendelea na somo letu ambalo tumelianza nyuma kidogo, leo kikiwa ni kipindi cha tatu, na somo hili lina kichwa kinachosema umuhimu wa mafanikio ya kiuchumi kwa Mkristo. Umuhimu wa mafanikio ya kiuchumi kwa Mkristo. Umuhimu wa mafanikio ya kiuchumi kwa Mkristo ni somo ambalo tumetembea nalo kwa vipindi viwili nyuma, na tumeona swala la kufanikiwa kiuchumi kwa Mkristo ni swala ambalo ni muhimu na ni nyeti kweli kweli, na umuhimu wake na unyeti wake unatokana na yale ambayo tumejifunza kipindi cha pili kama matokeo ya huyu Mkristo ambaye amefanikiwa kiuchumi. Na kwa haraka tu tuliangalia mambo mengi katika kipindi kilichopita, lakini kwa muhtasari tu katika mambo ambayo yanatutengenezea umuhimu ama sababu ya sisi kufanikiwa kiuchumi, tuliona mambo yapatayo manne. Na jambo la kwanza ni ili kuthaminisha au kuupa heshima ule wokovu ulio nao. Ili kuthaminisha au kuupa heshima ule wokovu ulio nao. Hiyo ni sababu moja ya msingi sana ambayo tuliona kama sababu ya sisi kufanikiwa kiuchumi. Lakini sababu ya pili tuliona ni ili kuwa na uhakika wa kupata mahitaji yako ya msingi. Ili kuwa na uhakika wa kupata mahitaji yako ya msingi ambayo ni chakula, mavazi na malazi, plus na mengineyo. Lakini tukaona sababu nyingine ya tatu ni ili kufanya kazi ya Injili kwa ufasaha, kwa sababu tunahitaji vitendea kazi vingi kwa ajili ya kufanikisha kazi ya Injili. Na hapo ili kusudi kazi ya Injili iweze kwenda vizuri, tunahitaji vitendea kazi ambavyo havipatikani kwa mamlaka ya jina la Yesu, bali vinapatikana kwa pesa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini sababu ya nne ambayo tuliangalia na kuiona kama jambo la msingi na tuzofanya sisi kuweza kufanikiwa kiuchumi ni ili kumfanyia Mungu ibada yenye ubora. Kumfanyia Mungu ibada yenye ubora. Na ubora unaanzia ndani, lakini pia na ubora unaokuja nje. Na ubora wa ndani, kama ambavyo mchungaji ameweza kusema ya kwamba maandalio ya moyo ni ya nani? Maandalio ya moyo ni ya kwako wewe. Kwa hiyo pia moja sababu inaweza kupelekea hayo maandalio yako ya ndani yasiyo na ufanisi mzuri ni yale ambayo uliyoyabeba huko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mojawapo inaweza kuwa ni changamoto ya kiuchumi unayopitia na ikakufanya ukose utulivu wa kuweza kupokea. Lakini pia mazingira ya nje, tukazungumzia kwa habari ya vitendea kazi hivi vya kupaza sauti na vitu vingine ambavyo vinatusaidia kuweza kufanya ibada kuwa katika hali ya ubora. Sasa leo tunaingia kwenye kipengele kipya ambacho tunatembea nacho, na tutatembea na vipengele viwili ambavyo leo tutaenda kuzungumzia kwenye kipindi chetu hiki cha tatu katika mwendelezo wa somo hili. Na kitu cha kwanza tutakachoenda kukitazama mahali hapa ni mtazamo usio sahihi kuhusu utajiri. Mtazamo usio sahihi kuhusu utajiri. Utajiri. Lakini kwenye utajiri hapo unaweza kuweka mabano ukaandika mafanikio ya kiuchumi. Kwenye utajiri hapo unaweza kuweka mabano ukaandika mafanikio ya kiuchumi. Tulianza toka mwanzo, tuliona ya kwamba kuna tofauti kati ya mafanikio ya kiuchumi na utajiri, ni vitu viwili tofauti. Sina namna ya kuweza kurudi huko nyuma. Kama utapata nafasi, ingia YouTube channel yetu, utaangalia na kujifunza huko tulikoanzia na utaelewa kiufasaha zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Okay. Sasa nikuombe Mama Debora, samahani kidogo, Nikuhamishe usogee siti ya mbele hapa kidogo, ili kusudi mambo yaende vizuri. Swala la mafanikio linaanzia na swala la mtazamo wa mtu kwenye akili. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Swala la mafanikio linaanzia na mtazamo wa mtu katika fikra. Katika nini? Katika fikra. Katika fikra. Wangapi wana madaftari wanaandika? Tunyoshe mikono, mbarikiwe sana. Wangapi hawana madaftari na hawaandiki? Wanyoshe mikono. Wangapi hawako popote? Wanyoshe mikono. Haleluya. Mwisho wa safari itafahamika. Aliyekuwa haandiki na aliyekuwa anaandika itafahamika kwamba ulikuwa unakamata kweli au ulikuwa haukamati. Lakini kama hauandiki na una sababu ya kutokuandika, basi jitahidi kuyafuatilia masomo haya kwa namna nyingine ili kusudi uweze kuweka kumbukumbu itakayokusaidia wewe, vizazi vyako na jamii kwa ujumla. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kumekuwa na mtazamo hasi au mtazamo potofu kuhusiana na swala la mafanikio ya kiuchumi kwa Mkristo. Kumekuwa na mtazamo usiokuwa sahihi kuhusiana na swala la mafanikio ya kiuchumi kwa mtu ambaye ni Mkristo. Na upotoshaji huo umefanyika kwa kutumia kitabu hiki kinachoitwa nini? Kinachoitwa Biblia, na wewe unayo au hauna, lakini hayo maandiko unayajua kwa sababu yamkini umelishwa hivyo vitu na ukavimeza kama vilivyo, na vikakufanya mtazamo wako wa mafanikio ya kiuchumi uone sio jambo sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kama ambavyo tumeona ya kwamba mtazamo ni kitu ambacho ni cha msingi sana, na hata katika swala la mafanikio ni kitu ambacho tunakihitaji kwanza kabla ya kutoka kwenda kufanya kazi mahali, na kabla ya kutoka kwenda kufanya biashara mahali, na kabla ya kwenda kufikiria ufanye nini kusudi kuingiza pesa. Cha kwanza ni uwe na mtazamo ulio sahihi juu ya hicho ambacho unachokihitaji. Sasa kuna mitazamo mingi ambayo ni hasi au potofu inayohusishanisha au inayounganisha swala la mafanikio ya kiuchumi au utajiri na wokovu au Ukristo. Mtazamo wa kwanza usiokuwa sahihi ni ule unaosema ya kwamba tajiri hata urithi ufalme wa Mungu. Tajiri hata urithi ufalme wa Mungu. Tajiri hata urithi ufalme wa Mungu. Nina imani tumeshasikia sana, tumeshasoma na kuhubiriwa au kusikia usemi kama huo, na usemi huu unatoka kwenye kitabu kadhaa, lakini moja andiko ambalo linapatikana kwenye Biblia ni ile kwenye kitabu cha Luka sura ya 18 mstari wa 24 mpaka mstari wa 26. Kitabu cha Luka Mtakatifu sura ile ya 18 mstari wa 24 mpaka mstari wa 26. Hapo utakuta maandiko ambayo yanazungumza hiyo habari ambayo imetengeneza huo mtazamo ulio hasi ya kwamba mtu yeyote ambaye ni tajiri, basi swala la kuingia mbinguni au kuona ufalme wa Mungu kwake ni nehi. Nikisema nehi unanielewa? Yaani hapana. Kwa Waingereza tunasema yaya. Sawa? Ehe. Sasa mtu mmoja tusomee hapo kitabu cha Luka sura ya 18 mstari wa 24 mpaka wa 26 hapa.
Yesu alipoona vile alisema, kwa shida gani wenye mali watauingia ufalme wa Mungu?
Endelea mpaka 26.
Kwa maana ni vyepesi ngamia kupita katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Nao waliosikia Alisema, ni nani basi awezaye kuokoka?
Sasa ukirudi mstari wa 24 hapo kuna namna unavyosomeka na watu wengi wana utafasiri kwa namna tofauti na hata unavyosomeka. Hebu rudia taratibu 24.
Yesu alipoona vile alisema, kwa shida gani wenye mali wataingia?
Aha, tuli hapo. Kwa shida gani watu wa namna gani watafanya nini? Wataingia, sio kwamba hawataingia. Tunaelewa vizuri? Sasa kwa bahati mbaya Biblia unayo au hauna, lakini hata kusoma ni changa la moto. Sasa mimi nataka nikuonyeshe ya kwamba hilo andiko halisemi kwamba kwa namna gani wenye mali hawataingia. Linasema kwamba kwa namna gani hawa wenye mali wataingia, watauingia, si ndio? Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Lakini wao wamelishwa matango pori ya kwamba hawataingia, si ndio? Eh? Lakini Biblia tunayo na ulikuwa hujaiona hiyo. Lakini katika maelezo hayo ukiendelea kusoma hapo kwamba hawa wenye mali watauingia huo ufalme, lakini kuna changamoto fulani ambayo inaweza ikawa sababu ya wao kuto kuingia. Na hiyo changamoto inayozungumziwa hapo ni kule kupenda mali zao kuliko Mungu. Tunaelewana vizuri? Hiyo changamoto inayozungumziwa ambayo inaweza ikawa kizuizi au sababu ya wao kutokuingia, japo maandiko yameshatuambia kwamba wataingia, ila kwa shida gani? Ni kule kupenda mali zao kuliko nani? Kuliko Mungu. Na kwa tafasiri ya Biblia kuna namna ya kuitafasiri, na ndipo hapo somo la Jumatano ambayo wewe hutaki kuja na unalijua toka siku zote lipo na hutaki kuja utaendelea kula matango pori sana, kwa sababu sio wakati wote tutasimama kuhubiri, tutakufundisha jinsi ya kutafsiri Biblia, si ndio? Lakini katika namna ya kutafsiri Biblia ndipo mahali tulipo tunajifunza. Mama Debora haukuwepo wiki iliyopita, Jumatano haukuwepo, alafu wewe ni mhubiri na kutegemea kwenda kuhubiri nje. Sasa utaenda kutuhubiria nini huko mama? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa ukisoma Biblia kuna namna ya kutafasiri, na ndipo hapo ndipo tunaendelea kujifunza jinsi ya kutafasiri Biblia. Na Biblia kuna namna au mifumo ya kutafasiri Biblia. Namna mojawapo inaitwa muktadha. Tunatumia muktadha wa andiko. Linaweza kuwa ni muktadha wa neno au aya au sura au agano au kitabu chote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sina muda wa kufundisha hayo, mimi niko kwenye uchumi hapa, ninakudokeza tu kidogo ili kusudi Jumatano usikose. Lakini ukiangalia katika namna ya muktadha kwa ile andiko tunaizungumzia hapo, tunarudi kwenye mwanzo wa hiyo habari imeanzia wapi, na ndipo hapo tukirudi mstari wa 22. Hii habari ni ile habari ambayo kijana tajiri mwenye mali nyingi alimpata Yesu na kumuuliza ya kwamba na yeye anataka kuingia huko mbinguni kwenye huo ufalme afanye fanye nini? Akamwambia cha kufanya, akasema kama hizo ni hizo sheria za Musa zote nimezishika toka nikiwa bado mdogo, mimi nimekuwa nazo. Akamwambia sasa bado moja, neno moja, neno kauze mali zako zote, alafu wape maskini. Baada ya hapo uje kwangu. Jamaa akapiga hesabu, akaona hii ngumu kumeza, akasepa kimya kimya. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Lakini Yesu alichokuwa anakiangalia pale ni ule utayari wake yeye akiweka kwenye mzani kati ya Mungu na mali zake. Kwa mali zake zilikuwa mzani uko juu kuliko Mungu, na ndio maana Yesu akamwambia hilo ambalo kwake ni gumu kumeza, na akasema. Bwana Yesu asifiwe. Soma mstari wa 22.
Yesu aliposikia hayo alimwambia, umepungukiwa na Na neno moja bado. Viuze ulivyo navyo vyote ukawagawie maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni. Kisha njoo unifuate.
Sasa baada ya hapo kuambiwa hayo, huyu kijana aliondoka kimya kimya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndipo hapo hili somo ukilipanua linaingia kila mahali, na kuna watu ambao wanalinganisha wokovu na maisha mengine. Inaweza ikawa ni wokovu na wazazi, watoto walikataa, yeye hayuko tayari kuokoka. Wokovu au Mungu na mke, mke akigoma anaacha kuokoka. Wokovu na mume, mume akikataa na yeye anaacha kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukamwona huyu yeye alikataa kwa sababu ya mali, lakini na wewe kuna namna nyingine ambayo unaipatia uzito zaidi kuliko wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndipo hapo mabinti na vijana wengi wanakataa kupata ule msingi ambao tunaelekeza kanisani jinsi ya kuoa na kuoana, wanaamua kupita shortcut, na wanajua kabisa kwamba wanajua, kwa sababu siku zote tunafundisha hapa, lakini wanaangalia haja za mwili, haja za maisha, na kuamua kupita shortcut, Mungu anamweka kando. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na ukisoma mstari wa 25, mstari wa 25 hapo utakuta tundu la sindano, si ndio? Utakuta tundu la sindano. Lakini kwa leo wacha tuachane na habari ya tundu la sindano, tutafundishana kwenye Jumatano pale. Hilo tundu la sindano linazungumziwa hapo ni nini? Sawa? Kwa hiyo usikose Jumatano saa 9 pale tutaelekezana vizuri hilo tundu la sindano, ni sindano ya kushonea, ni sindano gani? Amina. Sasa kwa namna hiyo sasa, na katika maelekezo ya Yesu ukishuka mstari wa 26 hapo anawapatia suluhisho au namna iliyo sahihi ya hili ambalo walikuwa wakilizungumzia hapo, kwa sababu ukifuatilia baada ya yule kijana kuzungumza na Yesu, wanafunzi wake waliingia kwenye mazungumzo naye kutokana na kile ambacho kimetokea kwa yule kijana. Na ukishuka hapo chini utakuta Petro anahoja kwamba sisi tumeacha vyote na kila kitu, tutapata nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa ninakupatia solution. Ninakupatia nini? Solution kwa Kiswahili ni nini? Suluhisho, sawa? Kwa Kiswahili suluhisho. Pale nakupatia suluhisho la hiki kitu ambacho kimekaa katika namna ya mtego au mtazamo usio sahihi kuhusiana na mafanikio ya kiuchumi. Ukisoma kwenye kitabu cha Marko sura ya 12, Marko sura ya 12 mstari wa 30, unapata suluhisho hapa. Na suluhisho hili ni lile ambalo tumejifunza wakati wa nyuma kwenye habari ya Agano la Kale na Agano Jipya. Kwenye Agano Jipya tuna amri hizi. Tuna amri hizi. Amri ya kwanza inasemaje? Chungaji siseme, nataka hawa. Amri ya kwanza inasemaje? Hivyo hivyo. Na amri ya pili inasemaje? Na yeye hivyo hivyo. Lakini sasa nachotaka nikuelekeze hapa, hiki tunachopewa kama suluhisho au solution kinapatikana kwenye ile amri ya kwanza ya kwamba mpende Mungu wako kwa ehe ehe ehe.
Moyo wote, nguvu zote na akili zote.
Unaweza kumalizia huko huko, sawa? Ninajua unajua, lakini ukaongezee, sawa? Haya, kwa hiyo ukimpenda Mungu katika namna hiyo na kwa mali zako zote na moyo wote na akili zote na roho yote, maana yake swala la kutoa mali zako kwa ajili ya Mungu haitakuwa kipingamizi. Kuna mtu ananielewa hapa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama ambavyo uko tayari hata kuuza nyumba, uko tayari kuuza shamba ili kusudi mtoto atibiwe, si ndio? Kwa sababu mtoto wako ni wa thamani sana.
Na ndivyo hivyo utakuwa tayari kuuza nyumba au kuuza shamba kwa ajili ya Mungu. Mbona ushirikiano umekosekana hapo? Eh? Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ninajua ulikuwa hujanisikia vizuri.
Kabisa.
Sawa. Hebu nisaidie kwa jirani yako hapo, hapo jirani yako hapo, nisaidie hapo. Nimesema kwamba kama ambavyo unakuwa tayari na uko tayari uuze nyumba yako, uuze shamba lako na chochote cha thamani ili kusudi mtoto wako atibiwe. Tuko pamoja?
Ndio.
Tuko pamoja?
Ndio.
Na ndivyo hivyo ulivyo tayari kuuza nyumba yako na kuuza shamba lako kwa ajili ya Mungu. Ah, hamjanielewa? Umeelewa? Okay, labda niulize kwamba kati ya mtoto wako na Mungu nani wa thamani kuliko?
Mungu.
Sasa kama uko tayari kuuza nyumba na shamba ili kusudi mtoto atibiwe, sio kwamba apone, unanielewa vizuri, atibiwe. Kwa hiyo unaweza ukauza shamba ukauza na nyumba na mtoto asipone. Lakini je, ukirejea kwenye uwezekano wa kuuza nyumba na kuuza shamba kwa ajili ya Mungu upo? Eh? Okay, kila mmoja ana jibu lake, si ndio? Sasa kama uwezekano huo haupo, bado upo kwenye kongo fulani, na hilo kongwa ndio Mungu alitafuta kwa Ibrahimu kumpima ya kwamba ule uelewa wake, uhusiano wake yeye Mungu na Ibrahimu umefikia kiwango gani. Na ndipo hapo akamwambia amtoe mtoto wake wa pekee, na Ibrahimu akawa tayari kumtoa. Tunaelewana? Na ndipo hapo Mungu anasema ewa, sasa hili jamani ndio nilikuwa nitafuta la sample hii. Je, wewe ukiamua kuuza nyumba na Mungu, maana nikisema mimi hapo nasema mchungaji huyu naye sasa amezidi. Mungu mwenyewe, sababu unaongea na Mungu. Wewe wako unaongea na Mungu.
Amina.
Basi sema kwamba wewe unaombaga kwa Mungu. Eh?
Amina.
So unaombaga kwa Mungu na Mungu wake anasema na wewe. Sasa Mungu anaposemaga na wewe akikwambia uuze nyumba au uuze shamba, uko tayari?
Niko tayari.
Eh? Ninajua kuna watu hapa wako tayari kabisa. Sawa? Lakini kuna watu ni ngumu kumeza. Sasa kama kwako ni ngumu kumeza, upo kwenye fungu la yule kijana. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo swala la ufalme wa Mungu kwako ni kitendawili. Kuna mtu ananielewa hapa? Bwana Yesu asifiwe. Hata kama uitaki wewe ichukue tu ndivyo ilivyo na wala haibadiliki. Bwana Yesu asifiwe. Na wala Mungu hana shida na nyumba yako, wala Mungu hana shida na kiwanja chako, ila ana shida na moyo wako,
Amina.
kwa sababu kama utakuwa hauko tayari kutoa nyumba au shamba kwa ajili ya Mungu, wewe una ukomo wa Mungu umempigia mstari kwamba Mungu wewe sawa, lakini hapa mwisho, hapa mwisho, hapa komea hapa kwenye nyumba yangu na kwenye mali zangu huku, usiguse. Watu kutana tu JCC pale turukeruke sawa na nini na nini, haya, lakini huku usisogee. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. Kwa hiyo kama unataka ufalme wa Mungu, anza katika mtazamo. Anza katika nini? Anza katika mtazamo. Na kabla ya Mungu kuvusha kutoka hatua ulipo kwenda katika hatua nyingine, lazima atakupitisha kwanza kwenye mtihani. Sawa? Hata kutia makaratasi na maswali kwamba ujaze, lakini kuna kipimo ambacho atakupima ili kusudi usogee mahali.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama leo hii Mungu amekubariki kupata shilingi 50,000 kwa mwezi, lakini katika 50,000 unamtolea jelo. Unamtolea shilingi ngapi? Shilingi jelo. Atakupatia milioni kweli? Eh? Hawezi kukupa, si ndio? Aha. Kwa hiyo kwanza.
Jaribio. Na ukifeli hapo, wewe utakomea hapo hapo, sawa? Na itakuwa ni kwa usalama wako, kwa sababu ukipeleka huko zaidi atakupoteza. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tutaendelea kujifunza huko mbele, lakini wacha tuende kwenye mtazamo wa pili. Wacha tuende kwenye mtazamo wa pili ambao nao sio sahihi, ambao ukiendelea kukaa nao kwenye akili yako, somo hili halitakuwa na msaada kwako, kwa sababu automatically wewe utakuwa umeshayakataa haya mafanikio. Na mtazamo wa pili usiokuwa sahihi ni unaosema huwezi kumtumikia Mungu ukiwa tajiri. Huwezi kumtumikia Mungu ukiwa tajiri. Huwezi kumtumikia Mungu ukiwa tajiri. Na kwenye mabano mbele ya tajiri hapo weka mafanikio ya kiuchumi. Kuna huu usemi ambao unaosema ya kwamba huwezi ukamtumikia Mungu ukiwa tajiri, na imepelekea watu wengi pale wanapoingia kwenye wokovu kutengeneza mazingira ya wao kuwa masikini, na wakiona umasikini kana kwamba ndio mahali salama, kwamba wakiendelea kuwa matajiri au wakifanikiwa na kuwa matajiri, basi swala la kumtumikia Mungu au kuishi maisha ya wokovu kwao itakuwa ni changamoto. Sasa ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo, Mathayo ile sura ya 6 mstari wa 24. Mathayo sura ya 6 mstari wa 24. Maandiko yanasemaje hapa? Kuna aliyefika?
Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tunahitaji tujifunze kutafasiri Biblia. Wewe kama unatumia kitabu hiki kinachoitwa Biblia, swala la kujifunza kutafasiri Biblia halikwepeki kwako. Tofauti na hapo utalisha matango pori na wewe mwenyewe utajilisha matango pori. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maandiko hapo wanasema ya kwamba huwezi ukatumikia mabwana wawili. Huwezi kumtumikia Mungu na ukamtumikia mali. Unanielewa vizuri? Huwezi ukamtumikia Mungu na ukamtumikia mali, sio ukazitumikia au ukaitumikia, ukamtumikia. Kuna mtu ananielewa hapa? Kuna mtu ananielewa hapa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu Mungu ni upande mmoja, lakini kuna upande mwingine unaofanana Mungu unaoitwa mali. Na ukisoma hiyo mali iliyoandikwa hapo, sio mali ambayo wewe unaifikiria. Hiyo mali hiyo, kuna mahali penye ambapo kwenye Biblia pameandikwa mali, lakini ukifuatilia kwenye tafasiri za hiyo mali iliyoandikwa Kiswahili ni mali, kuna mahali utakuta mali ina maana substances. Kuna mahali utakuta inamaanisha goods. Kuna mahali utakuta inamaanisha riches. Kuna mahali inamaanisha vitu vingine, lakini andiko Kiswahili imeandikwa mali. Sasa wewe ukiyabeba mazima mazima, kuna mahali yatakudondosha. Haleluya! Na kama hutaki kudondoka, somo la Jumatano linakuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukisoma kwenye kitabu kwenye tafasiri ya Kiingereza, ukiacha zile tafasiri zingine za lugha zilizoandikwa Biblia, neno hilo mali limeandikwa mammon.
Mammon, M A M M O N, M A M M O N, likiwa na maana ya roho ya kishetani inayopareti katika swala la mali. Tunaelewana vizuri? Hiyo sio mali kwa maana ya vitu au pesa ambazo tunazihitaji kwa ajili ya kutuwezesha kufanya mambo kadha wa kadha. Hiyo ni roho ya kishetani ambayo inaoperate katika kipengele cha mali, na ndio hiyo roho iliyoteka Wakristo wengi na kuwa bize, wanamtafuta huyo mali na wanamsahau Mungu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama una mali wewe endelea kuwa nazo na usiongeze sana, kwa sababu tunazihitaji kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa hiyo wewe usiziogope, wewe usiziogope kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kipi cha kufanya hapo? Kipi cha kufanya? Cha kufanya ni hicho ambacho tunakipata kwenye mstari wa 33. Shuka hapo. Hiyo hiyo Mathayo 6 mstari wa 33. Tunapata suluhisho ya kwamba ni kwa jinsi gani uepukane na huyu roho wa kishetani anaitwa Mammon, anayewashinikiza watu kutafuta njurunjuru, kutafuta hela, kutafuta chapa, kutafuta mane, na wanamsahau Mungu. Kuna namna ya kuweza kuepukana naye. Na unaepukana naye vipi? Mstari wa 33 unatupatia jibu. Inasemaje hapo?
Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Utafuteni kwanza nini na nini, na hayo mengine mtafanya nini? Kwa hiyo hapo tunapewa solution ya kipaumbele cha kwanza kiwe ni Mungu. Kipaumbele cha kwanza kiwe ni nani? Kiwe ni Mungu. Wakati wa ibada, kama una biashara, funga biashara, njoo ibadani. Tunaelewana? Eh?
Amina.
Ehe. Na wale mlioko makazini, muda ambao una nafasi, hauna kazi, usiende kupiga umbea na porojo zisizokuwa na maana. Tenga muda wako wakati wa mapumziko, wakati wa nafasi, fanya ibada na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tujifunze hata kwa wenzetu Waislamu. Muislamu wakati wa ibada ambaye ni Muislamu kweli, maanake na penyewe wapo kopi wengi tu. Wakati wa ibada anafunga duka, hata kama kuna wateja wa kumsubiri utamsubiri, kama sio kumsubiri wewe sepa, yeye ameenda kwenye ibada. Lakini wakina sisi tunawasema kwamba wao hawako sahihi. Sisi muda wa ibada ndio tuko busy kwenye biashara zetu, hata wateja wenyewe hawaji no. Wakati hapo unauza sura. Haleluya. Haya, Mungu atusaidie. Sasa tunatakiwa kutoa kipaumbele kwa Mungu kwanza, halafu hayo mengine yafuate. Na ndipo hapo huyo Mamoni atakapokuja kwa namna yoyote atamwambia no, huu muda ni muda wa ibada. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna baadhi ya biashara ambazo watu wanazifanya siku kwa siku, unakuta ile siku ya ibada ndio kuna wateja, ndio? Kwa sasa unakuta mtu anasema bana, sasa Jumapili yenyewe ndio siku ya kupiga hela, inakuwaje? Achana na hizo habari, achana na hizo hela, njoo kwa Mungu kwanza, alafu hizo hela utazikuta siku zingine. Kwa toka uzitafute, umeshapata shilingi ngapi mpaka sasa? Eh? Umepata mpaka shilingi ngapi mpaka sasa? Eh? Kama umesogea kama mimi hapa umeshaitwa baba fulani na bado unazitafuta hizo hela, halafu bado unakimbizana nazo, mwishowe sasa utafikia wapi? Kwa hiyo tubadilishe vipaumbele, tutoe kipaumbele kwa masuala ya Mungu kwanza, halafu mengine yatafuata. Lakini ukisoma Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 10b, Utasoma kwa wakati wako. Haya, hiyo na yenyewe nakupatia. Ukitaka kwenda kusoma utaikuta huko. Kwa hiyo hiyo ichukue katika mtazamo ulio sahihi ya kwamba swala la kumtumikia Mungu na ukiwa na mali ni swala ambalo linawezekana na ndio tunalolihitaji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tufike mahali tuache zile habari za kizamani za kuchapisha fomu, unapita mtaani mtaa kwa mtaa unachangisha pesa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Huko jinsi sisi tumeshatoka.
Amina.
Huko jinsi sisi tumeshatoka.
Amen.
Tuachie hao wengine wanaofanya hivyo. Sisi sio lengo yetu hiyo bwana.
Amen.
Eti Mama Agnes. Mama Agnes unapita na fomu, unaenda kwa yule shosti wako mwenye hivi. Alafu unamwambia tunahitaji mchango wako kwa ajili ya ujenzi wa kanisa pale. Kesho na kesho kutwa mfuate ukamshuhudie. Hela yenyewe akakupa wewe, alafu unajipia gani sasa? Mnasema mna kanisa zuri tumejenga pale, tumejenga sisi wenyewe, na nyinyi tumejenga nini? Tumejenga sisi wenyewe. Si tunawapa hela sisi wenyewe, wapo tunapiga piga kelele, utapiga kelele hapo mtaani. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukafanya mambo. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Na tunataka tuone mfano kuanzia kwenye hili jengo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Haya. Sasa twende kwenye jambo la tatu ambalo lipo katika mtazamo usiokuwa sahihi, ambao unapotosha watu na kuwafanya kuona swala la mafanikio ya kiuchumi ni makosa kwao na itawakosanisha na Mungu. Mafanikio ya kiuchumi ni shina la uovu. Mafanikio ya kiuchumi ni shina la uovu. Huo ni mtazamo mwingine ambao pia sio sahihi, ambao upo kwenye jamii yetu, ya kwamba mtu anapofanikiwa sasa ndio tayari huyo ameharibikiwa, huyo ndio ameharibikiwa, huyo ndiye tumempoteza. Lakini kwa mtu ambaye ameokoka na akafundishika kwa mafundisho ya JCC akafanikiwa akapotea, huyo ameamua kupotea kweli. Yaani kama ni kupotea, huyo ameamua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtazamo mwingine ambao sio sahihi ni huo unaosema kwamba mafanikio ya kiuchumi ni chanzo cha uovu. Kwamba mtu anapofanikiwa kiuchumi basi anakuwa na uwezo wa kufanya anachotaka. Starehe zote anaweza kufanya. Kununua machangudoa hela nazo. Kunywa pombe hela nazo. Kufanya nini hela nazo. Lakini wanasahau upande wa pili, kununua vyombo vya milioni 10 tunahitaji hela. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tusipokuwa nazo sisi tutaletewa pesa za kutakatishwa. Unazijua?
Ndio.
Ehe. Kwa hiyo kama tunataka tufanye mambo ambayo ni utukufu wa Mungu, ni lazima tuyafanye kwa pesa zetu za kujichangisha mdogo mdogo, na Mungu akishaona nia yetu kutoka ndani atatuwezesha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 10. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 10. Mtu mmoja atusomee hapa. Baba Debora, unafika?
Timotheo wa kwanza.
Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 10.
Maana shina moja ya mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi.
Sasa ukisoma vizuri huo mstari hapo, sio kwamba ni kuwa na fedha, ni kuipenda fedha. Ni kufanya nini? Kuipenda fedha. Na huko kuipenda fedha ni kule kuipenda Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama ambavyo hauko tayari kwa namna yoyote kwa chochote kile kukusanisha na Mungu, na ndivyo hivyo uwe tayari kwa vyovyote vile usikosanishwe na Mungu kwa sababu ya pesa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hicho hicho kidogo ulicho nacho, kwa maana nacho hicho hicho, na uwe mwaminifu, na hasa katika kumtolea Mungu kwa namna inayostahili, na atakuongeza na kukusogeza katika kiwango ambacho ni cha juu sana. Lakini usiipende pesa na mpaka unamsahau Mungu, na hata hiyo unayoipata huko baada ya kumsahau Mungu na hata umtolee, unakula mwenyewe. Haya, twende katika mtazamo wa nne ambao sio sahihi, unaotakiwa ufutike kwenye vichwa vyetu kabla tuanze kuelekezana kwamba hizo pesa unazipataje na kwa jinsi gani. Mtazamo wa nne ni ule unaosema kwamba umasikini ndio utakatifu. Umasikini ndio nini? Umasikini ndio utakatifu. Umasikini ndio utakatifu. Na watu wengi wanaichukua tafasiri tofauti kwenye kile kitabu cha Luka sura ya 16 mstari wa 19 mpaka 31 pale kwenye habari ya Lazaro na tajiri. Wanapomuona Lazaro amepokelewa kifuani kwa Ibrahimu, anakula raha starehe, na tajiri anahangaika na kusota na kutaabika. Na yeye anasema ewa, kumbe ukiwa tu masikini fukara kapuku, mwisho wa siku unaenda mbinguni. Subutu. Utapigika hapa duniani, utaiba kuku wa watu na moto utakuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unasema mwanangu hana uniform na kuna kuku wa watu naona anazengea zengea hapa, mjogoo mkubwa huyu, nikipeleka sokoni 30,000 sikosi, unapita naye. Hata Mungu amesema jisaidie na mimi nitakusaidia. Acha na mimi nijisaidie kuku huyu nipate uniform ya mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama unataka uone ya kwamba umasikini, na inaosema umasikini huu ni ule, kuna madaraja matano ambayo niliyazungumzia wiki iliyopita. Sawa? Nakumbuka? Kuna maisha bora sana kule juu. Kuna maisha bora ukishuka chini kidogo. Kuna maisha ya wastani hapo katikati. Lakini kuna maisha duni hapa chini kabisa, na kuna maisha duni kabisa ambao haya maisha duni kabisa yanaitwa ufukara. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa huu maskini tunaozungumzia ni huu wa viwango viwili vya chini hapa. Umasikini sana ambao ni ufukara na umasikini. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa angalau tuanzie kwenye maisha ya wastani. Tuwe na uhakika wa kula. Hata kama tunakula dagaa, tunakula tembele, tunakula maharage sawa, lakini tuhakika kufanya nini? Uhakika wa kula. Hiyo ndio standard ya kuanzia. Ukishuka chini ya hapo, una kiwango kikubwa sana cha kumkosea Mungu. Sasa kama unafikiri kwamba kuwa masikini ndio tiketi kwenda mbinguni, imekula hapa. Badilisha huo mtazamo kuanzia leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Na huo mtazamo anza kwenye namna ya kumtolea Mungu. Kwenye hicho hicho ulicho nacho. Kuna yule mama alitoa senti 2. Unakumbuka? Kwa hiyo wewe unasema mchungaji, wewe unasema tu. Wewe unasema tu. Mimi najua sina gari kabisa. Sawa, lakini si unakulaga. Unakulaga nini? Wewe unaishi unapumua. Sasa unaishije? Si unavaa? Unavaaje? Hiyo mambo ndio watu mtolee Mungu. Na Mungu anaangalia moyo wako. Hana shida na hiyo hela yako. Kwa mtu ananielewa? Bwana Yesu asifiwe. Ukianza kwa hicho kidogo ulicho nacho, na Mungu atakuongeza.
Lakini usisubiri Mungu akuongeze ndio uanze kumtolea. Hautaongezeka ng'o bila kuhakikisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kuna watu wana mikakati na Mungu wao wewe. Kuna watu wana mikakati yao na Mungu. Kuna tabia ambazo tutajifunza huko mbele, ile nidhamu ya kutunza pesa. Kwa baadhi yetu ni changamoto. Sawa? Utaweka kwenye mchango kwamba hii nitumia kabisa. Lakini siku umeishiwa mchango unaubinua. Utaweka kwenye kibubu. Sawa? Siku umeishiwa kibubu unakibomoa. Mambo kweli. Sasa kwa namna njema kuna wengine ambao umeweka mfumo mzuri. Leo ukiupenda unaweza ukaufanya. Ukipata pesa yako na unajua kwamba hii ni pesa yangu, aidha ya fungu la 10, la 20, la 30, la 100, na ninahitaji nikaitoe Jumapili kanisani, lakini mimi ninavyojijua mimi kutunza hela, nimepita hapo nimeona vitu vizuri, siwezi kujizuia. Fanye, wasiliana na mimi, pesa yako nitumie, sawa? Pesa yako fanye nini? Nitumie kwa njia ya simu, sawa? Alafu Jumapili unapokuja ibadani, mimi nakukabidhi pesa yako. Habari ya hela ya kutolea niachie mimi. Ulivyotuma kwenye simu ndivyo utakavyoipokea mkononi Jumapili hapa. Habari inatokaje kwenye simu wewe haikuhusu. Kuna mtu ananielewa? Sasa na hilo unashindwa. Kama ni 50 tuma, kama ni 200 tuma, kama ni buku tuma. Kufika Jumapili umeshajaza kibuku na unamtolea Mungu. Alafu uone mimi nakupatia tu miezi hii. Miezi hii watakuwa wanaweza kubadilisha. Ulikuwa unafika twende kilioni siku zote, mara moja moja unatembea yebo. Ndio unaanza kusogea hivyo. Haleluya. Hawapaswi kusema huyo mpira ameanza kupata buzi jipya. Watasema sana, lakini kumbe wewe una mpango mpya. Haleluya. Wengine wana buzi jipya, wewe una mpango mpya na Mungu wako. Chukua hiyo. Sasa kama unaona umasikini ni fahari, wacha tuangalie Mithali 22 mstari wa 7. Mithali 22 mstari wa 7. Kama unaona umasikini ndio tiketi ya kupeleka mbinguni, haya tuone hapa. Kuna aliyefika Mithali sura 22 mstari wa 7.
Tajiri humtawala maskini, naye akopaye ni mtumwa wake akopeshaye.
Rudia tena.
Tajiri humtawala maskini, naye akopaye ni mtumwa wake akopeshaye.
Sawa. Tajiri humtawala nani? Kwa wewe kama uko kwenye viwango vile viwili vya chini pale, automatically kuna watu ambao maisha yako ili yaweze kwenda ni lazima wao waamue. Kula kwako, kuvaa kwako, kulala kwako, kuna watu lazima waamue. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nitatengeneza mpango mzuri hapa. Within 5 years, ndani ya miaka 5, asiwepo mwana JCC ambaye hana hata chumba kimoja cha kwake hapa.
Amina.
Tunaelewana vizuri? Habari ya kama mwenye nyumba ameibuka tu asubuhi anakwambia bana, kesho nataka nyumba yangu. Sasa uende wapi nyumba yangu? Baba nilijenga mwenyewe. Unaona utumwa huo? Yaani kuamulia ukae kwenye nyumba au usikae. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kama wewe hutaki kuishi maisha ya utumwa, kama hutaki kuishi maisha ya utumwa, hebu anza kutengeneza mtazamo uliochanya na uwe na hasira, uwe na hasira za kutoka kwenye hivyo viwango viwili vya mwanzo vya hapo chini, kwenye ufukara na umaskini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini utaanza kutoka kwanza baada ya kubadilisha mtazamo wako ndani ya fikra. Na wewe unapokuwa ni mtu wa madeni, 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 automatically hata maisha yako kwa kweli yanakuwa hayana raha. Uongo kweli?
Na inaposema madeni, sina maana kwamba wewe na deni kabisa. Kukopa jamani, tunakopaga, hata mimi mwenyewe nakopaga, sawa? Kuna mazingira, kuna nyakati zinakuwa zinatofautiana. Lakini kuna watu wao wa madeni, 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 madeni. Mtaani hawapungui watu 10, 20 wanaodai. Huyo mdai buku, huyu jero. Huyo 2000, huyo 10,000. Huyo 50, huyo 30. Madukani huko ndio usiseme. Kila kona, kila kona. Inafika mahali mpaka anachafua hali ya hewa mahali husika, mpaka anaamua kutoroka usiku anahama. Anaenda kusikojulikana na namba zima anabadilisha. Na akifika huko anaanza maisha yale yale. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ni tabia, sio kwamba kipato chako ndio kinakufanya hivyo. Tutafundishana kwa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe kama unataka utoke kwenye huo utumwa, ni lazima uamue kutoka mahali hapo. Wakati mwingine unajua, kwa mfano kwa vijana ambao wanafanya kazi au watu wazima, sawa, umeajiriwa mahali, mwenye maamuzi ya kwamba utoke au usitoke ni nani? Boss ndiye anayekuamuria ya kwamba utoke au usitoke, kwa maana ya kwamba uende ibadani au usiende. Lakini wewe ukiwa umejitambua, unapoingia kazini, unapoanza kazi, weka bayana msimamo wako wa kiroho. Mwambie boss, mimi hapa nimekuja kufanya kazi, mimi ni mlokole, nimeokoka, na ratiba zangu za ibada au za mimi na Mungu ni 1, 2, 3. Kama utakubaliana nazo, tuanze kazi. Kama kwako haziwezekani, niangalie ustaarabu mwingine mapema. Bwana Yesu asifiwe. Uende kufanya kazi mahali ambapo hapata kulimiti na masuala ya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Usipelekwe na njaa halafu ukampoteza Mungu. Kuja kutazama mpakani, naweza kukosana mbali sana kwenda kurudi ikawa shida. Haleluya. Haijalishi unalipwa shilingi ngapi. Kama unaona inakupotezea uhusiano wako na Mungu, achana nayo. Sawa? Sasa wengine watasema, sasa acha nipige tu miezi mitatu, minne, mitano hivi. Sasa hizo miezi minne, mitano hivi zinapokuja kukatika, haujaingia ibadani, wewe umepotelea na umetokomea huko huko mazima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama unataka uishi maisha ya uhuru yasiyokuwa na utumwa, tengeneza kipato chako. Tengeneza kipato chako. Na tunaelekea kwa mbele tunafundishana na hata wale ambao tumeajiriwa mahali fulani, lazima tuwe na namna mbadala ya kupata kipato kingine. Ili kusudi hata kama bosi anasema bana leo hapa kinaota, maisha yanaendelea. Sawa? Haya. Sasa tukiangalia kitabu cha Mhubiri ile sura ya 9. Mhubiri 9:16. Mhubiri 9:16. Sasa tuone kama huu maskini unaofikiria kwamba ndiyo fahari ya kukuingiza mbinguni una masaibu na shida gani? Kama unao, anza kukataa kuanzia kwenye ufahamu wako. Kataa, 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 kataa kabisa. Kataa, kataa, yani sema jiko, jiko, jiko kabisa, yani jiko. Kuna aliyefika? Aha.
Ndipo niliposema, bora hekima kuliko nguvu. Walakini hekima ya maskini hudharauliwa.
Aya.
Wala maneno yake hayasikilizwi.
Yeah. Hekima ya maskini. Haijalishi wewe utajifanya una busara, una hekima sana. Lakini mzee, kama hekima yako unayo kichwani na madudu yamesheheni. Sawa? Chochote utakachokisema kwanza watakuangalia. Je, unauiana na hicho? Kuna mtu ananielewa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na hata kwenye injili tunapoenda, kuna baadhi ya mahubiri unaweza ukawa una edit na unayachenga.
Inarudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata kama una maneno mazuri ya hekima na busara kiasi gani, lakini kama ni masikini, wanakupotezea tu. Si ndio? Sema kwenye familia zetu tunafahamu. Tukienda kwenye makutano ya familia ya ukoo huko nyumbani, wala mwezi wa 12, mnajua eh? Unaweza kutoa hesabu, si ndio? Eh? Ukiwa na kiwango duni cha kipato kwenye familia, kwenye ukoo, hata hoja zako haijalishi unaongea pointi kiasi gani, inaonekana pumba tu. Haijalishi wewe ni mtoto wa kwanza, ni mtoto wa kiume, utabaki na ndevu zako na kuzaliwa kwako na miaka yako mingi. Lakini akija dogo ambaye ndio kila kitu pale nyumbani, yeye ndiye anasikilizwa. Uongo kweli? Na sio tu Biblia, yaani ndio uhalisia. Kwa sababu utatoa hoja utekelezaji. Na unatoa hoja ya kwamba sasa hapa nyumbani nyumba hii ya wazazi imechakaa sana, tufanye ukarabati ili bati tuwezue tuweke bati jipya. Ehe, una shilingi ngapi? Bajeti ya kuweka bati ni milioni 6. Haya, mzee baba uliotoa wazo, mtoto wa kwanza na ndevu zako. Haya, una shilingi ngapi? Kwanza nauli yenyewe umekopa kwa bwana mdogo. Alafu bwana mdogo anasema, unajua mwaka huu naona mambo hayajakaa sawa. Hebu tuache kwanza hili wazo tufanye mwakani. Nani atasikilizwa? Bwana unasikilizwa. Wewe na ukubwa wako na wazo lako lenye maana, kwa kuwa hakuna namna ya kuitekeleza, pigwa kapuni. Utashangaa mzee naye alikuwa amesha kusapoti, utashangaa na ugeuka. Lakini unajua msimu huu kidogo mambo sio mazuri, hebu tufanye tu mwakani. Mwakani nafikiri itakuwa vizuri. Umeshaona eh? Kwa hiyo ukubwa wako bado unaonekana hauna msaada. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya JCC hilo tulikataa. Ndani ya JCC tulikataa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo utadharauliwa, hilo la kwanza. Lakini pia hautasikilizwa. Kwa hiyo ukiona kwa mahali unadharaulika, hausikilizwi, kuna mengi, lakini pia hebu jichunguze na ikupatia hasira ya kwamba bwana hata kama sio kuheshimika, lakini nisidharaulike, angalau nibaki tu hapa katika nini, siheshimiki wala sidharauliki, si ndio? Inawezekana, lakini ukiamua, na ina gharama zake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi nina maamuzi fulani ambayo sometimes waga inabidi niyasimamie mimi mwenyewe, kwa sababu mawazo mengine kumweka mtu mwingine unaona kabisa hakuna kuunga mkono. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna kiwango cha maisha yangu mimi ambayo ninayataka, ninayo kichwani ambayo pengine nikimshirikisha mtu hapa anasema mchungaji naye amezidi, lakini ndio yaliyomo kichwani hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana mimi kwenye maisha yangu, kutokana na picha iliyoko kichwani mwangu, nilisema ya kwamba kwa kazi ya kuajiriwa hakuna mahali nitapata mshahara wa kunitengenezea maisha ambayo ninataka. Na kwa maana hiyo mimi ninaanza kuyatafuta mwenyewe, alafu nije niajiri watu ambao watakaonisogeza kwenye zile ndoto ninazozitaka. Kuna mtu ananielewa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimetoka chuoni, wenzangu wameingia mtaani kusaka ajira, mimi nimetoka chuoni nikaingia mtaani kusaka hela. Sasa kuna gharama zake. Baba upo nyumbani, unaishi, una mke, una mtoto mmoja wakati huo, alafu hauna kazi. Sawa? Baba tunaelewana eh? Baba tunaelewana? Sasa hauna kazi. Hela tumizi anatoa nani? Eh? Hela tumizi anatoa nani? Unaona kuna heshima inakosekana eh? Yaani automatically tu hata kama hujaambiwa kwamba wewe na yeye. Yaani wewe mwenyewe tu tayari unajiona yani hapa kuna namna unapwaya. Kuna kimesi cha kibaba kinakata. Eh? Eh? Haleluya. Lakini ni gharama ambayo nilipigia hesabu Nikasema hii nitatembea nayo, nitatembea nayo. Wakati wa wazazi wao kijijini wamekusomesha kwa miaka mingi kwa gharama kubwa, imefika wakati wanataka uingie kwenye ajira, unapiga hizi. Umetuma maombi wapi ya kazi, unapiga hizi. Sijawahi kutuma maombi ya kazi mimi toka nitoke chuo. Kwa nini? Kwa sababu najua huko yale maisha ninayotaka mimi siwezi nikayapata huko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na bado natengeneza msingi. Bado natengeneza msingi wa kile ambacho, lakini taratibu kwa mbali, picha inakuja kwa mbali. Na mimi nataka nikutengenezee wivu ndani yako, usirizike na kiwango hicho cha maisha. Haijalishi umeenda umri wa miaka mingapi, bado kama unaishi unapumua, kuna nafasi ya kutengeneza kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na najua hapa kuna watu wana mapicha makubwa makubwa, lakini hayo mapicha ni lazima yaingie kwenye vitendo, kwenye vitendo. Na kamwe usiruhusu mtu yoyote akaua ile ndoto yako ulionayo kichwani, ya kiwango cha maisha, ya kiwango cha kiutumishi na namna zozote. Na kama unataka kitu cha juu, ni lazima na gharama yake ni ya juu. Utasemwa sana, utapigwa vijembe sana, utaonekana hauna maana sana, kama ni baba ndani ya nyumba utakosa heshima. Hizo zote ni gharama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kwa kusema hayo, yanatubadilisha mtazamo wa kuona swala la kutajirika, swala la kufanikiwa kiuchumi kwamba ni swala la anasa ambalo litatukosanisha sisi na Mungu. Sasa tubadilike, tubadilishe na tuone kwamba kuwa na mafanikio ya kiuchumi ni swala ambalo ni sahihi, ambalo tunalihitaji sana, ili kusudi kujenga heshima kwa Mungu, na tunakwenda huko mbele. Kwa kweli yajayo yanafurahisha sana, yanafurahisha sana. Sasa wacha nimalizie na ushuhuda huu mdogo ambao pengine kwa niaba ya wale waliokosa Jumatano nilizungumza, wacha nirudie leo. Ni habari moja ya bwana mmoja ambaye ni mlokole. Ameokoka vizuri, anampenda Mungu, lakini kuna mahali kwenye hapa mchanga ya moto. Kwa hiyo akaenda akakopa pesa mahali kwa jamaa ambaye hajaokoka. Wakubaliana siku fulani atarudisha pesa ya watu. Lakini kama unavyojua tena, kama wewe ambapo huwa unakopa sometime umeshindikana kurudisha kwa wakati. Sasa kwa bahati mbaya jamaa aliyemkopa ni mtata. Ilipofika wakati jamaa anataka hela yake. Hela nayo kwa wakati huo haipo. Akampiga kona moja mbili tatu, lakini mwisho wa wakati jamaa akamdaka. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo hapo sasa tunaweza kuona kudhalilishwa kwa wokovu wetu. Jamaa alipomdaka akampiga. Jamaa si hajaokoka. Kutwanga ngumi kwa kawaida tu. Jamaa ikampiga. Nikamwambia bwana, hela yangu umenizungusha vya kutosha, sasa ninataka hela yangu. Bwana Yesu asifiwe. Jumatano nilizungumzia kwenye namna ya kutafasiri maandiko. Lakini leo hii ninafundisha katika namna ya kuwa na uchumi imara, ili kusudi hata kama unakopa, hiyo na ni somo jingine. Hata unakopa kuna namna ya mahali pa kwenda kukopa, sawa? Humu ndani mimi kuna watu ambao ninaweza nikakupatia hela yangu yoyote unayotaka na wala nisikudai. Lakini kuna mtu hapa hata kama ukija kunikopa buku, kwanza napiga tathmini. Sawa? Somo jingine tutafundishana huko tunapoelekea. Sasa wacha nimalizie hapa. Jamaa nilipompiga, nataka hela yangu. Nataka hela yangu. Na unajua maneno ya kipenda, yenyewe hajui habari za upendo. Nilimchapa kofi moja. Pendo akawasha kofi. Kofi likaingia vizuri kwa mashara. Hapa kwenye Isaya, wasema tunasema Isaya. Sijui unasema hapa. Likampata vizuri. Pendo kofi limeingia. Kosa nini? Amekopa hela na ameshindwa kurejesha. Sasa akakumbuka kwenye maandiko kuna mahali pameandikwa ya kwamba Ukipigwa kofi upande wa kwanza, geuza na upande wa pili. Sasa nilikuwa nakufundisha kule jinsi ya kuzima, lakini hapa nakufundisha wewe, hata kama unakopa, kuna mahali pa kukopa na kuna jinsi ya kukopa. Kwanza kuna namna ambavyo ukiwa na status fulani kwenye maisha, kuna watu wanaadmire kukukopa, kuwakopesha. Unanielewa? Somo jingine. Sasa alipopigwa kofi la kwanza, akakumbuka kuna namna maandiko yanasema ukipigwa kofi upande wa kwanza geuza na upande wa pili. Jamaa akaitegea upande wa pili. Lilipiga hii si inaita nini? Ya huku nyuma. Kebo, ehe. Lilichapa kebo moja matata ya ukweli. Ikaingia vizuri, jamaa akadondoka kwenye majani. Ah, bwana hapa tutakufa. Cha kuniokoa sio maandiko tena. Akakaa kusubiri kuangalia kwenye maandiko kunasemaje tena, baada ya kofi la pili nifanye nini? Kilichofuatia baada ya kuanguka, akaona hapa cha kuniokoa ni mbio zangu. Akanyanyuka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo itufundishe. Kuna wakati tunaweza kujidhalilisha na tukadhalilika kwa sababu tu ya uduni wa kipato cha kiuchumi. Funika macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru watoto wako kwa ajili ya hiki ambacho umetulisha mchana wa leo. Tunakurudishia sifa, utukufu na heshima, na hata kila ambacho unachohitaji kukibadilisha ndani ya fikra zetu. Bwana, tuwezeshe kuweza kubadilisha mtazamo ili kusudi unapoenda kuachilia kitu sahihi kiweze kukaa na kujenga huko tuendako. Sifa, utukufu na heshima tunakurudishia wewe katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen.